Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya, UNICEF na wadau ya wanusuru watoto katika eneo la makazi duni la Korogocho kwenye mji mkuu Nairobi. Huko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, wananchi waanza kukusanya vitambulisho vyao vya kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika siku ya Jumapili. Na leo basi mashinani tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia watoto na mazingira. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatano ya Desemba 23 mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Nchini Kenya, shirika la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa UNICEF na mdau wake UKAID kutoka Uingereza wamesaidia kunusuru watoto dhidi ya ukatili wa kingono, watoto ambao wanaishi katika eneo la makazi duni la Korogocho kutokana na wakati huu ambako hawaendi shule kwa sababu ya janga la corona au COVID-19. Taarifa zaidi basi anazo Jason Nyakundi.
Korogocho, Kenya. Eneo la makazi duni lenye ukubwa wa kilomita 1.5 za mraba na idadi ya watu inayokadiriwa kufikia 200,000. Kama ilivyokuwa kwa maeneo mengine duniani, watoto wa Korogocho nao wamelazimika kubaki nyumbani kutokana na kuzuka kwa janga la virusi vya korona. Athari hazijaishia tu katika kukosa masomo, bali pia wamekumbana na unyanyasaji kama anavyoelezea mtoto huyu mwenye umri wa miaka 7. Amepewa jina Kijana ili kuhifadhi jina lake halisi.
Nilikuwa nacheza brikicho, vijana wawili wakakuja wakaniita, wakanitoa nguo kisha wakaanza kunivuta, wakanipiga. Nilisikia uchungu, nilienda kwa choo nikasikia uchungu, nikarudi nikaambia mama, akanipeleka hospitali.
Kesi ya mtoto huyu ilifikishwa katika idara ya huduma za watoto na polisi baada ya kuwa amepatiwa matibabu, lakini vijana waliomfanyia unyanyasaji hawakupatikana. Eugenia Oliaro ni afisa wa UNICEF katika kitengo cha ulinzi wa watoto katika dharura.
During school closure, we saw.
Anasema wakati wa kufungwa kwa shule wameona ongezeko la unyanyasaji dhidi ya watoto, ukiwemo unyanyasaji wa kingono na kijinsia. Matukio haya ni theluthi ya matukio yote ya uhalifu yaliyoripotiwa nchini Kenya tangu kuanza kwa COVID-19. UNICEF kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la TDH linalopigania haki za watoto wamefadhili mafunzo ya washauri jamii 130 ndani ya Korogocho. Hawa wanaripoti matukio ya unyanyasaji kwa walinzi wa watoto au polisi. Margaret Mbala ni mmoja wa washauri hao, anasema.
Nilikuja kuwa community mentor sababu nilipenda sana kijiji yangu mahali mimi naishi, na wakati nilikuwa naona kwamba watu wanafanya vitu kwa sababu hawajui, na saa ile TDH walinichukua, walinipeleka training, wakanisomesha, wakanifunza vile ambavyo ninaweza tena ingia kufundisha hata wale wengine ambao hawakuwa wanajua vile wanakosea. Sasa nilianza kuwafunza ili wasifanye makosa mengine ambayo yanaweza kuja kuadhiri baadaye.
Tunasalia na UNICEF na sasa tunakwenda nchini Malawi ambako shirika hilo limeweza kuwasaidia watoto katika mkoa wa Kati, watoto wa shule ambao wamekumbwa na uhaba wa maji na kushindwa kufanya shughuli zao za masomo kisa kila wakati kusaka maji. Maji hayo sasa hivi yanasukumwa kwa mtambo wa sola na umesaidia si tu wanafunzi wa shule, hali kadhalika wenyeji katika eneo hilo. Taarifa zaidi basi tujiunge na John Kibego.
Katika mkoa wa Kati wilaya ya Dedza nchini Malawi, ukame umekuwa chanzo cha ukosefu wa maji iwe shuleni au nyumbani.
Dzina langa ndine Elina Chikumbutso.
Elina Chikumbuso, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 15, anasema anapenda hesabu, lakini uhaba wa maji umemsababisha atumie muda mrefu kusaka maji na hivyo kuchelewa darasani kujifunza.
Ndiye limakhala vuto lalikulu.
The drought.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Magankula, Charles Kapandure, anathibitisha kuwa ukame wa muda mrefu umeathiri wanafunzi ambao wanatumia muda mrefu kuteka maji iwe ya kunywa au ya kufanya usafi. Kilio chao kilitikiwa na UNICEF na wadau wake, ambapo Clara Chindime, mtaalamu wa elimu kwenye shirika hilo, anasema
We noted that water was a
Tulibaini tatizo la maji katika shule hii, kwa hiyo tuliona umuhimu wa kusogeza maji karibu na shule ili kupunguza umbali wa watoto kutembea kusaka maji, kwa kuwa hali hiyo inaharibu mchakato wao wa masomo.
process.
matenki ya maji yalifungwa na nishati ya sola inatumika kusukuma maji hadi kwenye mabomba na hivyo kuleta nuru kwa watoto, akiwemo Elina.
Kubwera kwa madziwa ife tinasangalala.
Elina anasema Mfumo mpya wa maji ni mzuri mno na tuna furaha kwa sababu maji yako ndani ya shule. Hii ina maana kwamba wanafunzi wanaweza sasa kuzingatia zaidi masomo yao. Manufaa ya mradi huu si tu kwa wanafunzi bali pia wenyeji wa shule hii, ambapo mwalimu mkuu Kapandura anasema uwepo wa mfumo huu wa maji umenufaisha pia jamii jirani na eneo hili kwa sababu wanafika hapa kuteka maji kwa matumizi ya nyumbani.
With the coming of the
Sasa Elina, pamoja na kuweza kuzingatia masomo zaidi, hata lazimika tena kuondoka mapema na kuchelewa kurudi kwa sababu ya kupoteza muda mrefu kuteka maji.
Punde basi ni mashinani, tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na vile vile ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu. Wananchi katika taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wameanza kuchukua vitambulisho vyao vya kupiga kura tayari kwa ajili ya kupiga kura siku ya Jumapili kuchagua rais na wabunge. Taarifa zaidi basi anayo Aimidiwe Olotu.
Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, harakati zikiendelea mitaani, huku katika vituo vya kujiandikishia wananchi waliojiandikisha kupiga kura kwa uchaguzi mkuu Jumapili wakichukua vitambulisho vyao. Ari ni kubwa ili kumaliza mgawanyo na ghasia uliogubika taifa hilo tangu mwaka 2013. Sambia Cyril, mkazi wa wilaya Ngaragba kwenye mji mkuu wa CAR Bangui, ni miongoni mwa wapiga kura wanaosubiri kwa hamu fursa ya kupiga kura.
Je suis rassuré que je vais voter
Sambia anasema, nina hakikisho kuwa sasa lazima nipige kura. Natambua kuwa upigaji kura utafanyika. Hili ni jambo zuri kwa nchi yetu.
pour le pays.
Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini CAR, Denise Brown, ambaye pia ni mkuu wa jumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini humo, MINUSCA, ameridhishwa na maendeleo ya usajili na uchukuaji vitambulisho vya kupigia kura.
Kwa hiyo kile tunachoshuhudia ni wananchi kuonesha ari yao ya kupiga kura tarehe 27 mwezi huu. Tayari katika kituo hiki siku 2.5 tangu mgao wa kadi uanze, asilimia 65 ya wapiga kura wamechukua vitambulisho vyao. Hii ni dalili njema kuwa watu wamechukua kadi zao ili kupiga kura tarehe 27. Malizeni ghasia CAR, malizeni mzozo.
Vituo vya kupigia kura ni zaidi ya 3523 nchini kote, ambako wapiga kura ndiko wanachukua vitambulisho vya kupiga kura. Idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ni zaidi ya 1,858,236. Maafisa kutoka Mamlaka ya Uchaguzi ya Taifa ANE nao wapo pia kutoa msaada wowote, iwe ni taarifa za uchaguzi au jambo lolote linalohitaji ufafanuzi kwa wapiga kura. MINUSCA pamoja na kusimamia ulinzi ilisaidia kusafirisha vifaa vya kupiga kura nchini kote ili kuhakikisha kila aliyejiandikisha kupiga kura anatekeleza wajibu wake wa kikatiba.
Sasa basi ni mashinani, tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwake Zahrin, mtoto huyu mwanamazingira akizungumzia adha ya uchafuzi wa mazingira katika mji mkuu Kinshasa.
Par rapport à notre ville de Kinshasa,
Ukiangalia mji wetu wa Kinshasa utaona umejaa takataka, uchafu na uozo. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya watu wazembe ambao hawapendi kufanya kazi kuweka mazingira masafi kiafya. Lakini ni takataka kama hizo ambazo zinaleta magonjwa kama malaria, homa ya matumbo na mambo mengine mengi.
et beaucoup d'autres choses.
Shukrani sana Zahrin kwa ujumbe huo, natumai watu watafuatilia kwa makini, nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, kisha subscribe channel yetu ya YouTube habari za UN. Usisahau ukurasa wetu wa Twitter. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa niaba ya wote waliofanikisha, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.